Mheshimiwa Rais, nilitamani sana kuwa na namba yako ya simu ya moja kwa moja ili kwamba ujumbe huu ni utume kwako moja kwa moja. Bahati mbaya sana ni kwamba namba yako ya simu sina, na nimeona ni rekodi ujumbe huu ili kwamba mtu yoyote atakayeupata ujumbe huu ambaye ana namba yako basi akufikishie. Ninayo malalamiko ya kwangu ambayo yametokea katika nchi yetu. Malalamiko ambayo yanahusisha usalama wa taifa. Sina hakika kama ni kwa ujumla wake, lakini nadhani ni baadhi ya watu wachache ambao inawezekana kabisa sio watu waaminifu. Na hii clip yangu ni ya pili, nilikwisha kutoa maelezo machache huko nyuma. Lakini Mheshimiwa Rais, ni kwamba walitokea watu ambao walifika kanisani kwangu wakajitambulisha kwamba wao ni usalama wa taifa. Na baada ya kujitambulisha wakamwambia kijana ambaye nilikuwa nimemwachia kazi ya uchungaji pale, wakamwambia kwamba Bishop Mpemba yeye ni gaidi na pia ni haini, na kwa hiyo sasa hatakikani kusikika kanisani. Na sio hivyo tu, wakamwambia vile vile kwamba kwa sababu ni gaidi na ni haini hatakikani kusikika kwenye redio. Na kwa hiyo kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mpaka ninavyoongea leo hii, huu ni mwezi wa 9 unaelekea mwisho 2020, tangu mwaka jana hiyo mwezi huo wa 10 wakaondoa vipindi vyangu vyote vya kwenye redio kwa sababu waliambiwa ni usalama wa taifa. Walipotaka kujua ndio kama hivyo kwamba mimi ni gaidi na mimi ni haini na kwamba naitukana serikali yako. Mheshimiwa Rais, ni kwamba wao wanajua, hawa usalama wa taifa wanajua, na mimi ninajua, na Mungu anajua, na Ibilisi anajua ya kwamba wanayosema ni ya uongo, lakini wamekaza kusema. Na sio hivyo tu, wakamwambia huyo kijana niliyemwachia kazi, wakamwambia kwamba hata hii nyumba ya Bishop Mpemba kuanzia sasa wewe kaa na hakuna mtu atakutoa. Nimekuwa kwenye kesi moja baada ya nyingine nikijaribu kudai nyumba yangu ili ndugu zangu, watoto wangu waweze kuishi mle ndani. Lakini huyo ndugu amethibitishiwa na usalama wa taifa kwamba hatakiwi kuondoka hapo kwa sababu hiyo nyumba iko chini ya usalama wa taifa. Mheshimiwa Rais, haya mambo unaweza ukayasikia kama hivi, unaona kama vile ni hadithi, lakini ni kweli. Watu wa kanda ya Ziwa pale Mwanza wanajua. Nilikuwa na kipindi changu kwenye redio yetu ya Kwa Neema, kila usiku saa 3:15 na kuendelea. Lakini tangu mwaka jana mpaka leo sauti yangu imekatwa. Nimekuwa nikiongea neno la Mungu tangu 2013, 14, 15, 16, 17, 2018, 2019 mpaka mwezi wa 10 mwaka jana, ambapo usalama wa taifa waliingilia na wakafanya hayo waliofanya. Kwa hiyo kwenye kanisa sisikiki, kwenye redio sisikiki kwa sababu ya usalama wa taifa. Mheshimiwa Rais, tuhuma ya ugaidi na tuhuma ya uhaini ni tuhuma mbaya sana, ambazo kama nilivyosema wao wanajua na mimi najua, Mungu anajua, Ibilisi anajua kwamba si za kweli. Na kweli kama hizi ni tuhuma za kweli, mimi ningeomba basi serikali yako ilete hizi tuhuma kwenye International Police. Ninaishi katika nchi ambayo inapiga vita ugaidi, haiwezi ikakaa na mtu ambaye ni haini. Kama ni za kweli wangeleta kwenye International Police na mimi ningejipeleka ili sasa tuweze kwenda katika kesi ili ijulikane. Lakini nina hakika 100% kwa sababu ni mambo ya kutunga, mambo ya dhuluma, hawawezi wakaleta hiyo kesi katika International Police. Nasema haya kwa uchungu, hata kama ni polepole. Ninaomba Mheshimiwa Rais, hii ni mara yangu ya pili. Klipu nyingine iko kwenye YouTube, nilizungumza kwa sehemu ya kwamba kuna usalama wa taifa. Washirika wangu wanajua hii habari. Nimemjulisha mkuu wa mkoa wa Mwanza, Nilimwandikia barua nikamtumia kwenye simu yake, alipata. Kimya. Nimemjulisha mbunge wetu wa Ilemela Mwanza pale, anafahamu hii habari na akaanza kufuatilia, anaifahamu hii habari. Ni kitu ambacho kinafahamika. Watu wa Mwanza hawanisikii kwenye redio kwa sababu ninaitwa gaidi, naitwa haini. Hizo sifa sina, ila watu wamechagua kutumia usalama wa taifa, watu wabaya, maadui zangu katika kazi ya Mungu, wamechagua kutumia usalama wa taifa ili kunifanyizia walivyonifanyizia. Tuhuma kama hizi zinakujaje katika nchi? Nawezaje kuja katika nchi? Gaidi, haini. Kweli? Na kuomba Mheshimiwa Rais, wewe Mheshimiwa Rais Magufuli, ninaamini ni mtu mwenye haki, na mtu mwenye haki si lazima kila wakati aseme, lakini ninaomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya moyo wa haki ulio ndani yako, unisaidie. Vinginevyo nawezaje kuja nchini katika hali kama hii? Haini maana yake lazima niuawe. Hawa watu wamekusudia kuniua hawa, na wamenifuatilia muda mrefu. Kwenye clip ya nyuma nilisema kwenye msafara wako Mheshimiwa Magufuli, wakati unakuja Mwanza ukapokelewa na maaskofu pale airport Mwanza, askofu mmoja walimkamata ambaye tunafanana naye, wakadhania kwamba ni mimi, wakamsumbua sumbua, askofu akakasirika, akaamua kuondoka. Hakurudi tena katika kundi la maaskofu wengine kukupokea. Wananitafutaje kwenye msafara wako? Wanataka kunitungia uongo gani? Mheshimiwa Rais, unaowaamini wakikwambia utaamini, lakini wananitafuta wakati mimi siko nchini. Hii ilikuwa ni aibu kubwa sana, na ndipo niliposikia nikashangaa sana. Nilidhania amekwisha kipindi kile cha awamu ya 4, kumbe mpaka leo yanaendelezwa. Kwa hiyo hawa usalama wa taifa wamehakikisha kwamba pamoja na kwamba nadai haki yangu mahakamani, wanaongea na wale vijana wangu kwamba atasumbuka sana, lakini hatapata kitu, hata kama nyumba ni ya kwake. Mambo kama haya Mheshimiwa Rais, huoni kwamba yanachafua sifa ya kwako na ya utumishi wako? Nina klipu nyingi katika YouTube ambazo nimezungumza mambo ambayo wewe umefanya Mheshimiwa Rais. Nimeongea mambo mengi sana. Ukienda kwenye YouTube yangu utakuta clip nyingi na zingine nimesambaza. Lakini hawa kwa sababu wanatumiwa na maadui zangu wameamua kunikandamiza. Usiponisaidia wewe, Mungu atanisaidia. Naitwa Bishop Mpemba. Ninaamini ukiamua kwa mamlaka ulionayo unaweza kunisaidia, kwa sababu hawa usalama wa taifa waliokwenda kanisani na kwenye redio ni waongo. Nimetoa taarifa TCRA, nimeandika barua, nimeelezea, nimelalamika, lakini kimya. Ninaamini wanafanyia kazi. Ninaomba Mheshimiwa Rais, narudia tena, naomba unisaidie. Mimi sio gaidi, mimi sio haini, lakini nimeitwa hivyo na usalama wa taifa. Na kama nimeitwa hivyo na usalama wa taifa, nikimbilie wapi? Naomba Mheshimiwa Rais unisaidie, kwa sababu nina hakika unaweza. Nina hakika unaweza. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama nilivyosema, ningejua namba yako ya moja kwa moja ningekutumia, lakini sina. Nilichagua kuwa mkweli maisha yangu yote. Nitasimama katika kweli, nitasimama katika haki kwa gharama yote. Usalama wa taifa wakiamua kuchukua nyumba yangu, wakachagua kuchukua nyumba yangu, wachukue. Mungu atanipa nyingine, kwa sababu Mungu yule aliyenipa hiyo nyumba, hizo nyumba hizo, atanipa na nyingine. Nakushukuru sana kwa usaidizi wako na Mungu akubariki. Asante.